Niseme haikuwa rahisi Bongo Star Search. Changamoto za Bongo Star Search ni nyingi sana. Kutimiza ndoto za watu, kila mtu anategemea tofauti na unavyofikiria wewe. Tumepitia matatizo mengi sana, changamoto nyingi sana. Kwanza kupigwa vita na mambo mengi sana kwamba hiki kile, na kuna sababu nyingi sana ambazo zingeweza kusababisha tukate tamaa kufanya hii shughuli. Nyingi sana. Lakini ni wito kama nilivyosema, ni kitu ambacho kinatoa faraja sana, ambacho ukilala kinakuhaunt, kinakusimamia kwamba you got to do this. Hiki ndio kitu umepangiwa kufanya, unajikuta tu umeanza kuhangaika kufanya. So ni faraja kubwa sana kuona, mnaweza mkasema hatuwaonagi washiriki wa Bongo Star Search au sijui nini, lakini mimi na timu yangu tunajua mafanikio yao yanatokea wapi. Sio lazima mafanikio yao yawe kwenye wamuwaone kwenye maredio au sijui nini. Maisha yao yanabadilika in so many different ways. Wengine mko hapa ni waandishi wa habari, wengine ni mapresenter kwenye maredio, kwenye ma TV, wengine wameoa wanawake wazuri ambao wamewaona kwenye TV. Mafanikio ni makubwa sana kama alivyosema Haji. Ni platform ambayo ukiitumia vizuri ukajiongeza, mtu akishiriki anategemea ameshashiriki tena mimi niendelee kumbeba. Kwa hiyo na yeye madam hivi nimekupa platform itumie. Nimewahi kuongea na AY siku moja akasema hawa washiriki wa Bongo Star Search hawaelewi. Sisi miaka ile kupata airplay kama hiyo ilikuwa ni dream. Kwa hiyo this we do it for the people. Mimi mwenyewe hata sijui na why am I doing it, lakini I keep doing it mpaka tumefikia miaka 10. Lakini mafanikio tunayaona na yanatupa faraja sana. Tumezunguka Tanzania nzima. Na ukitaka kuniambia kama kuna show yoyote ile Tanzania ambayo imekaa miaka 10, nitajie sasa hivi. Nitajie. 10 years. BSS imekaa 10 years. Tunazidi kuendelea, tunazidi kuaminiwa na makampuni makubwa ya maana, watu kama Tarkets, watu kama Star Times, na ndo kwanza ndo mwanzo. So tumeaminiwa na kampuni nyingi sana. Tuseme kwamba tumeanza BSS tangu mwaka 2006. Mimi nilikuwa mdogo sana. 2006 leo tunaenda sasa, tuko sasa 2019. So mchezo. Kwa hiyo mtu akidiss brand yetu au brand yetu inanikwaza sana, lakini kwangu mimi napenda. The more you diss, the more I do better. Kwa hiyo nayo pia inanisaidia ile kutuponda sijui ni nini. Kwangu mimi I like it, ndio inanipush kufanya even better. Kwa hiyo jamani, tuwe tunaangalia vitu kabla hatujaanza kuongea the negative side, kwa sababu saa zingine inaweza kumvunja mtu moyo kama sio ngangari kama mimi hapa. Lakini ni vizuri pia kuwa appreciated au kuona mafanikio au nyinyi kuongelea vitu ambavyo ni vizuri ili tuendelee kuwepo miaka mingine 10. So tangu tumeanza BSS tumeshiriki, I mean, tumepata washiriki zaidi ya 70,000 wamepitia BSS, wale wengine wamepita, lakini auditions zote miaka yote hiyo zaidi ya watu participants zaidi ya 70,000. Tumerusha vipindi zaidi ya 200 kwenye TV, more than 200 episodes. Tumepartner up, tumefanya kazi na makampuni zaidi ya 50, makampuni yanayoeleweka zaidi ya 50 ambao wametuamini brand yetu na wanaendelea kutuamini. Naona niseme ni huu ni kama vile ni mwanzo na feel kwamba ni miaka 10, lakini nafikiri 2020 itakuwa kama vile naanza tena, yani it's gonna be bigger and better. Pia tumebadilisha maisha ya watu zaidi ya 200, properly kubadilisha in different ways, watu zaidi ya 200. Wamesafiri kilomita zaidi ya 50,000 Tanzania hapa, zungukia mbali kote huko.
Sidhani kama kuna kipindi au program ambayo ya TV ambayo imeweza kuwafikia wananchi to that level. Kwa hiyo sasa mwaka huu nimewaambia kwamba nikiweza kuongea sitoweza kumaliza kwa sababu kidogo inanipa simanzi in a way. Nina furaha nyingi sana, niko excited. Alafu pia inanifanya niwe kidogo emotional kwa sababu ya changamoto tunazokuwa tunapitia na watu wanaendelea kutuamini. Mwaka huu tutaenda Arusha, itakuwa tarehe 28 mpaka 29 Septemba. Mwanza tutaenda tarehe 10, I'm sorry, tarehe 4 mpaka tarehe 5 Oktoba. Mbeya tutaenda pia Mbeya, itakuwa tarehe 10 mpaka tarehe 11 Oktoba. Dodoma tumeongeza mkoa wa Dodoma, hicho ni kitu kipya. Tutakuwa Dodoma kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 18 Oktoba. Dar es Salaam nyumbani hapa tulikoanzia. Tulipoanza BSS sisi tulifanya tu audition ya Dar es Salaam, tulikuwa hatuna uwezo wa kufika mkoa mwingine wowote hata Morogoro, lakini tulianzia Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam tutakuwepo hapa tarehe 23 mpaka 25 Oktoba. Niseme tu BSS is getting bigger and better. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.